Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu sana tuzungumze na baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta kutoka makao makuu ya PMTV mpaka hapa alipo baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Tumekuja kuzungumza naye machache tu kati ya mengi ambayo tunataka kuyafahamu kutoka kwa Mbwana Samatta. Lakini nikukumbushe tu sisi PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni ya kubashiri ya PMBet. Jinsi ya kujiunga ama jinsi ya kujisajili, tembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo, I mean simu ya kitochi, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, utaweza kujiunga hapo na kuweza kubashiri michezo ya kasino na michezo ya mengine ili uweze kujipatia zawadi nono. Mimi naitwa Betha Mswaga, karibu tuzungumze. Baba, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama kabisa.
Mimi si jambo. Karibu ni nyumbani kwangu.
Ndio, asante sana.
Karibu.
Umependeza sana na jezi. Hongera.
Jezi ya timu anayocheza mtoto wangu Ugiriki huko PAOK.
Ugiriki, PAOK. Ndio.
Sawa.
Sawa baba, sisi tumekufuata, tunataka kufahamu mengi kuhusu Samatta. Kwanza niambie, Samatta ni mtoto wako wangapi?
Mbwana ni mtoto wangu wa sita.
Wa sita.
Ndio.
Kati ya watoto wangapi?
Kati ya watoto saba.
Ina maana yeye ni wa pili kutoka mwisho.
Yeye ni wa pili kutoka mwisho.
Sawa sawa. Pengine kipaji cha Samatta ulianza kukitambua tangu akiwa na umri gani?
Oh, toka akiwa na umri wa miaka mitatu.
Mitatu.
Mitatu tu. Alikuwa anacheza na wenzake Mbeya. Yule kakulia Mbeya kidogo. Alikuwa anacheza na wenzake. Basi naona alivyokuwa na upiga mpira, alivyokuwa anakimbia na mpira, nikaona hapa kuna kitu.
Kuna kitu.
Lakini sasa sikujua atakuja kutokezea wapi.
Sawa sawa.
Habari ndio hiyo.
Baada ya kufahamu sasa kwamba mwanangu bwana huyu anaonekana na kipaji cha kucheza mpira, wewe kama mzazi ulionyesha sapoti gani? Ukizingatia mtoto umri huo ni bado anasoma kipindi hiko.
Kwa sababu watoto wangu wote walikuwa wanacheza mpira, yeye alikuwa anajiingiza kwa kaka zake tu kucheza mpira. Na mimi wala sikujali kwa sababu hata watoto wangu wa kwanza wale walikuwa wanacheza mpira na watoto wenzao mpaka wakifika wakubwa ndio wanajulikana sasa kwamba huyu anacheza mpira vizuri, anachukuliwa na timu. Kwa hivyo yeye mimi hata sikumjali, nilijua atacheza mpira kama ni wenzake.
Kama wenzake, hatafika sehemu yoyote, yani hukutegemea.
Sikutegemea kama atafika sehemu yoyote.
Sawa, wewe binafsi unajivunia kwa kiasi gani labda kuona ndoto ya mtoto wako tangu akiwa udogoni mpaka sasa hivi anafahamika, kila anapopita Samatta jina lake linaimbwa? Wewe binafsi kama mzazi, hii inakupa faraja kwa kiasi gani?
Lazima inipe faraja. Napata faraja kweli kwa sababu maji yanafuata nini? Yanafuata mkondo. Mimi mwenyewe nilicheza mpira sana mpaka kuwa mchezaji bora wa nchi hii wa kwanza.
Kabisa.
Mzungu wa kwanza kuja katika nchi hii ya Tanzania alikuwa Milan Selbic kutoka Yugoslavia, siku hizi Serbia. Alinichagua mimi baada ya mashindano ya Taifa Cup kuwa mimi nilikuwa mchezaji bora na nilikuwa navaa namba 10.
Namba 10.
Mchezaji bora wa taifa la Tanganyika wakati ule.
Wakati ule ndio.
Kwa hiyo maji yanafuata mkondo. Naona huyu kijana karithi tena, yeye karithi pakubwa zaidi mpaka kuwa mchezaji bora wa Afrika.
Amerithi kijana.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Na pengine kwenye familia sasa kuna mtoto yoyote ukimtoa Samatta na Mohamed Samatta, labda naye ana kipaji kama hichi ambacho tunakiona kwa wachezaji hawa sasa hivi ambao wanafahamika kweli kweli?
Watoto wangu wote ni wanaume wale, wote walicheza mpira kwa aina tofauti tofauti. Wamecheza mpira wale kuanzia mkubwa kabisa anaitwa Rajabu.
Rajabu Ali Samatta, anakuja Mohsin Ali Samatta, anakuja Sadi Ali Samatta, anakuja Saidi Ali Samatta, Mohamed Ali Samatta na Mbwana Ali Samatta.
Mbwana Ali.
Wote wamecheza mpira. Kasoro huyu Saidi tu alifanya haraka kwenda Afrika Kusini kwenda kutafuta timu na hakuipata kule timu. Lakini waliobaki wote wamecheza ligi kuu wote, kuanzia Rajabu mtoto wangu wa kwanza mpaka nakuja Mbwana, wote wamecheza ligi kuu ya Tanzania bara, wote katika timu tofauti tofauti.
Kwa hiyo hiki ni kizazi cha soka kabisa.
Kwa hivyo hiki ni kizazi cha soka, nimewaambukiza soka kwa sababu mwenyewe kuanzia mtoto vile vile nimecheza mpira kuanzia shule ya msingi, middle school, zamani kulikuwa na middle school, secondary school, mpaka nimepata kazi ya radio engineer, bado nikawa nacheza mpira.
Sawa sawa. Lakini Mzee Samatta, hebu tuambie, kijana wako Mbwana Samatta, yeye ni tabia zipi ambazo unajua kabisa mwanangu hizi tabia zake alikuwa nazo tangu udogoni, anapenda nini, hapendi nini na mpaka sasa hivi ukubwani?
Mbwana ni mkimya, lakini ana akili sana kichwani kwake. Mbwana ni mkimya lakini ana akili sana kichwani kwake. Haongei ovyo. Hata hapa Tanzania angekuwa anaongea ongea sana, lakini haongei ovyo. Ukimuuliza swali anakujibu kwa ufupi, lakini liko clear kabisa kwa vile ulivyomuuliza. Kwa hivyo toka udogo nilimuona kwamba huyu ni wa tofauti kwa sababu ya namna anavyo behave, anavyo yani anavyo nini nyumbani pale. Nikamwona ni mtoto wa tofauti. Yeye alikuwa saa zote anafikiri mpira tu. Kaushika mpira hapa, kaushika mpira pale, kwa sababu mimi nilikuwa kocha wa mpira. Kwa hiyo mipira ilikuwa nyumbani kwangu mingi. Kwa hivyo anaushika mpira wakati wote, mimi nikajua kwamba hapa kutakuwa na kitu, lakini sikujua atafikia wapi. Labda atakuwa kama kaka zake tu ambao wamecheza mpira katika timu tofauti tofauti, mwisho kucheza katika ligi kuu. Lakini kama ningejua kwamba Mbwana angekuja kutokea kiasi hiki, naona hata nyinyi waandishi mngefurahi, kwa sababu mngekuwa mnapata kila kitu clear. Maswali yote wala msingeniuliza, naonyesha picha tu, angalieni hapa, angalieni hapa.
Sawa sawa. Nikirudi kwako, unadhani Samatta na mchango wake ni mkubwa kiasi gani kwenye soka letu?
Kiasi kikubwa sana. Kiasi kikubwa sana. Hata juzi tu hivi unaona timu yetu ya taifa ilivyokwenda wapi? Guinea, kwenda kucheza mpira, au walipocheza hapa na
Ethiopia.
Ethiopia. Unaona watu walikuwa wanalalamika kumkosa Mbwana Samatta katika timu. Kwa hivyo ana mchango mkubwa sana katika timu hii kwa sababu ni mchezaji hana majivuno. Ukimwambia njoo anakuja, ukimwambia fanya hivi. Makocha ndio wananiambia hivyo. Ambia na mimi nilikuwa hivyo hivyo kwamba katika uchezaji wangu nilikuwa sijivuni. Unaona? Kwa hivyo na Mbwana naye yuko hivyo hivyo.
Amepita mule mule.
Amepita mle mle nilimopita mimi.
Na unadhani yeye Samatta ndio mchezaji bora wa muda wote ndani ya kikosi cha Tanzania?
Kuna mwandishi, mimi hilo sijibu, kuna mwandishi mmoja wa Clouds anaitwa Lissu. Yule alitoa clip siku moja, akasema kati ya wachezaji bora wa muda wote, yani katujumuisha mpaka sisi tuliokuwa wachezaji bora wa taifa hili wa kwanza. Akasema mimi mchezaji bora wa muda wote namuona ni Mbwana Samatta kwa sababu kafanya makubwa katika mpira. Ni mchezaji wa kwanza Mtanzania kwenda Ulaya, Uingereza kucheza mpira. Ni mchezaji wa kwanza wa Tanzania kuweka rekodi tofauti Ulaya. Unaona? Kwa hivyo yeye akasema yule Lissu, mimi mchezaji wangu wa muda wote mpaka leo hii ni Mbwana Samatta. Na mimi Nikamkubalia. Na mimi nikamkubalia.
Mimi mzee wangu naamini katika kufanya vitu vizuri, ukifanya kitu kizuri watu wanakubali kile kitu. Naamini kwamba jitihada zako hazitapotea. Nikirudi tena kwako, unadhani ni muda gani Tanzania itapata Samatta mwingine kama huyu ambaye tunaye sasa hivi? Itachukua muda gani?
Mimi nimetabiri kuna mtoto wa Mudi Samatta na kuna mtoto wa Mbwana tena wa mwisho.
Wa mwisho.
Sasa hivi ana mwaka na. Kwa kweli shape alio nayo huyo nani mtoto wa mwisho wa Mbwana Samatta wa kiume pamoja na huyu mtoto wa Mohamed Samatta, Tunamwita Kandonga, kakake yule pale.
Wa Mohamed Samatta.
Kwa kweli wale mimi nimewatabiria, ingawa baba zao wanasema haiwezekani baba, nyinyi mlivyofikia hapo mlijua kwamba mngefikia hapo. Kwa hivyo mimi wale nimewatabiria wale, baada ya miaka 20 atakuja kutokea mchezaji bora katika familia yetu tena.
Ina maana mchezaji bora atatoka tena kwenye familia Samatta hii.
Ndivyo nilivyotabiri mimi, kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji bora wa kwanza wa nchi hii. Tena aliyenichagua ni mzungu, kwamba wewe mchezaji bora. Unaona? Hata wakati fulani niko sekondari tulikuwa tunafanya mashindano ya sekondari ya mpira wa miguu wakati wa Pasaka. Secondary school zote za Tanzania tulikuwa tunakutana Mpwapwa. Tunacheza mpira. Sasa tumecheza mpira pale, wakawa wanahitaji kumjua mchezaji bora wa mashindano hayo ni nani. Timu karibu 10 na kitu nyingi, lakini watazamaji ndio walioamua badala ya wale waliokuwa wamejipanga kuchagua mchezaji bora kuwa wanasigana huyu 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 huyu. Ikabidi waulize watazamaji waliofika uwanjani, jamani, tunataka mtuchagulie mchezaji bora wa mashindano haya ya secondary school za Tanzania, tuchagulieni. Basi uwanja mzima ulisema mtoto wa Mzumbe, mtoto wa Mzumbe, nikiwa mimi mtoto wa Mzumbe. Basi nikapata cheti pale na kakombe kadogo kama mchezaji bora wa Inter Secondary Schools Football Competition Mpwapwa.
Hatari.
1961.
Ni kitu kikubwa sana.
61, sijui ulikuwa wapi?
Bado kabisa.
Basi ndio hivyo.
Sawa sawa. Lakini unahisi ama unaona ni Samatta anatosha kujengewa sanamu lake hapa Tanzania?
Hilo lilikuwa wazo la waziri mkuu. Waziri mkuu kwa kuwa na yeye ni kocha mzuri, Majaliwa Kassim. Ni kocha mzuri sana yule. Waulize Singida tu namna alivyozipandisha timu za Singida.
Ndio, mheshimiwa.
Ni kocha mzuri sana. Basi akasema kwamba jamani, kwa ubora wa Samatta alivyo na kuwa mchezaji bora wa Afrika, TFF nawaagiza na serikali, shirikianeni mjenge sanamu la Samatta popote pale ambapo ni conducive, hili neno la Kiingereza sasa. Conducive, yani pale ambapo panahusika, kwamba kama ikiwa pale alipoanza kucheza mpira au wapi au wapi, unaona, mjengeni sanamu Samatta ili ukumbusho kwa vizazi vijavyo, kwa sababu Tanzania hiyo sasa nasema mimi Tanzania tunasahau mpaka labda mtu afe ndio anakuja kukumbuka hivi tunafanyaje?
Ndio anakumbukwa.
Lakini sasa hivi waziri mkuu mwenyewe alisema tulipompokea Kempinski pale posta ya zamani, tulimpokea na walimfanyia hafla serikali, akasema mjengeni sanamu za, lakini mpaka leo hakuna mtu anakumbuka. Mpaka mwisho mimi kulikuwa na kikao fulani Leaders Club Kinondoni pale. Nikasema jamani, waziri mkuu alishasema kwamba na mwenyekiti wa TFF alikuwa pale pale. Wanasema rais wa TFF Karia alikuwa pale pale.
Karia.
Mimi nikasema waziri mkuu aliagiza ajengewe sanamu mtoto wangu Ali Samatta, mpaka leo hakuna lolote. Sasa sijui inakuwaje sasa, karibu miaka 10, inafika miaka 10 Hakijafanywa kitu chochote Mpaka leo hii.
mpaka leo hii.
Sasa wewe umenikumbusha kwamba nitachukua initiative mimi mwenyewe kutafuta wafadhili wale watakao nikubalia tujenge sanamu la Mbwana Samatta Kibiti.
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 Kwa nini Kibiti?
Kibiti kwa sababu ndipo nilipozaliwa mimi. Na mimi ndio nilikuwa mchezaji bora wa kwanza wa nchi hii nikitokea Kibiti. Kwa hivyo na Mbwana naye wa Kibiti. Kwa hivyo Kibiti pana historia ndefu sana ya mpira miguu katika nchi hii kwa kutoa wachezaji bora. Kwa hivyo nitatafuta wafadhili ili sanamu la Mbwana lijengwe Kibiti. Kwa sababu tayari halmashauri ya Kibiti wameshampa mtaa pale. Kuna mtaa wake mmoja Mbwana Samatta Street. Habari ndio hiyo.
Mzee wangu, nini kilikutokea moja kati ya mechi ya Taifa Stars? Nini kilikutokea mpaka ukawa ulizuiliwa kuingia uwanjani? Kia kitu gani? Hebu tukumbushe.
Ni watu kuto kujua nini? Watu kuto kuwajua watu.
Kuto kuwajua watu.
Mlinzi mmoja, mimi nimekwenda na gari yangu. Mlinzi mmoja na dereva wangu pamoja na wajukuu zangu wawili. Basi watu wanaonijua wanasema, huyo babake Mbwana Samatta. Hebu mfungulie apite. Hakuna Mbwana Samatta hapa. Nani Samatta Samatta? Wote waende wakapange foleni. Anasema, sasa huyo yuko katika gari, atapanga foleni wapi? Mfungulie apite. Bahati mzuri akaja kiongozi wa pale uwanja wa Mkapa ule. Akaja kiongozi. Kuja pale kanikuta mimi nabishana na yule mlinzi. Basi akasema, wewe unabishana na huyu unamjua ni nani? Haya, fungua mlango. Ikabidi mlango ufunguliwe, mimi niingie na gari. Hicho ndio kisa ambacho kimenipata, lakini ni mara hiyo tu. Hakuna mara zingine zote. Hata nikienda pale mimi bila ya tiketi. Kwanza na kadi ya FAT, Football Association of Tanzania, sio TFF, ya FAT, ambapo una muhuri wa katibu mkuu ikiandikwa Ali Samatta ataingia katika uwanja wowote katika nchi hii, popote pale panapochezwa mpira wowote, ataingia bure. Cheti kile ninacho, unaona. Kwa hivyo mara nyingi huwa nakichukua kile nakiweka mfukoni. Wakiniletea ubishi na waonyesha kile. Habari ndio hiyo.
Situation, lakini wewe binafsi ulipokeaje kwa wakati ule ambapo ulizuiliwa pale getini?
Nilikasirika, nilikuwa nataka kutoka. Yaani kugeuza gari kurudi. Kwa sababu hiyo haikuwa mara ya kwanza, hiyo ilikuwa mara ya pili. Ngoja nikuhadithie kilitokea kitu kama hicho. Haki ya Mungu nakwambia. Nimekwenda kwenye geti pale. Sina tiketi. Nikasema jamani, mzee mmoja alipanda treni alafu akaombwa nauli. Mzee, tunaomba nauli. Nauli mvi zangu. Sisi ndio tumeleta uhuru katika nchi hii. Kwa hivyo nyinyi wote mnapata huduma na nini, shauri ya sisi tulioleta uhuru. Kwa hivyo nauli yangu mimi ni mvi.
Ni mvi.
Basi watu wakacheka na yule TT wa treni akamwacha. Sasa na mimi hivyo hivyo nikaenda siku moja wanacheza Tanzania na Algeria. Uwanja wa Mkapa. Kwenda pale jamani, mimi nataka kuingia, mimi babake Mbwana Samatta, si mnamsikia alikuwa na radio wanatangaza. Mzee, hatukujui. Nasema sasa niwaambie watu wawili watatu hapa kwamba mimi ni nani? Si, mzee unatu nini, wapishe wengine. Nikawaambia pale, mimi naondoka kwa maudhi yenu. Mbwana Samatta ameshafunga goli moja, hatafunga tena hapo anapocheza, hatafunga tena, mimi naondoka. Ni kweli nikaondoka. Basi zilitokea situation uwanjani pale, Mbwana yeye na kipa hakufunga goli karibu mara tatu hakufunga goli. Nikasema yale yale niliyosema, maneno yangu yakaanza kufanya kazi. Wallahi usimdharau baba au mama. Akikwambia kitu kisikilize, bila hivyo utakuja umia wewe mwenyewe.
Lakini hilo ni somo kwa upande mwingine, mzee Samatta. Hilo ni somo.
Ndio, ni somo vile vile kwa sababu ni somo kwangu mimi, lakini pia ni somo Kwa wale ambao hawawaheshimu wakubwa. Wakubwa wanatakiwa waheshimiwe. Sasa mimi mmoja tu nikiingia bure pale kutatokea nini?
Alafu wewe mtoto wako ndio huyo ambaye anaimbwa.
Alafu mimi mtoto wangu ndio huyu ambaye anaimbwa. Nikiingia bure mimi pale kuna kitu gani? Lakini wengine wanataka kujimwambafai tu waonekane wao wakubwa, kwamba wanawakataza watu kuingia uwanjani, wengine wakubwa.
Sawa sawa. Lakini tukirudi kwa Mbwana Samatta, wewe unadhani ni wakati sahihi sasa wa Samatta kustaafu soka letu hapa la Tanzania?
Hapana.
Kwa maana ya Taifa Stars?
Hapana, kwa sababu sasa hivi tunamuimba Cristiano Ronaldo. Mchezaji kama unafanya mazoezi vizuri, unaweza kucheza mpira mpaka miaka 40. Tukimkumbuka Roger Milla wa Cameroon, alicheza mpira mpaka miaka 42 na anafunga magoli. Roger Milla. Kwa hivyo mchezaji kama unafanya mazoezi na huumiumi, unaweza kucheza mpira mpaka miaka 40 kama Cristiano Ronaldo sasa hivi anavyofanya na anafunga. Ana miaka 39 lakini bado anacheza mpira vizuri na anakopu na wenzake, hata vijana hawafanyi vile.
Wewe usapoti kabisa Samatta kustaafu soka letu la Tanzania?
Mimi si support kabisa, kwa sababu yeye na Msuva mimi nawaita hirizi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Yeye na Simon Msuva.
Yeye na Simon Msuva. Sasa timu ya taifa kwa sasa hivi wasipochaguliwa wale, hata wale wanaochaguliwa wanajiona kwamba yani kuna kitu kimepungua. Unaona? Kwa hivyo hawachezi mpira kwa nini? Hawachezi mpira kwa mori. Wakiwapata wale wanacheza mpira kwa mori. Na nikukumbushe tu timu yetu ilikuwa inafuzu AFCON kwa mwaka 23. Algeria ilikuwa inacheza na Tanzania, Algeria kule. Mchezo ule wangeshinda wangefuzu. Mbwana alikuwa kaumia, lakini alikwenda Algeria kwa nauli yake mwenyewe kwenda kuwatia hamasa wachezaji wenzake. Kweli wakashinda na tukafuzu AFCON ya mwaka 23. Kwa hivyo watu wenye ujuzi wasidharauliwe hata kidogo. Ujuzi wana ujuzi. Wengine wanachukua ujuzi kwa, la, yule alikuwa pale kapiga chenga na namna hii kafunga goli. Kwa hivyo kijana naye akiiga ndio maendeleo ya mpira wenyewe.
MZEE Samatta, ushauri wako ni nini kwa vijana hasa hawa wachezaji ambao wanakuwa wana migongano ya kimkataba baina yao na timu?
Hiyo labda hawana washauri. Kitu kama hicho kinatokea hawana washauri. Kama wangekuwa na washauri wanaozijua sheria wasingekuwa wanafanya hivyo, kwa sababu unaambiwa mchezaji ukisaini timu mbili unafungiwa. Sasa yeye anakwenda kusaini timu mbili kwa kutaka pesa tu, unaona? Sasa wawe na washauri wachezaji, wawe na washauri wao wanaowashauri kwa kila kitu. Kwa mfano, kuna mzungu mmoja Ulaya kule ni mshauri wa Mbwana. Anamshauri kila kitu na ndio maana anafanikiwa. Kwa sababu akimwambia hiki usifanye hafanyi, hiki usifanye hafanyi. Kwa mfano mwaka kama miaka 10 iliyopita Mbwana alitakiwa na Shakhtar Donetsk ya Croatia nadhani ile. Unasikia? Walitoa pesa nyingi. Mimi nikamwambia hakuna kwenda huko Shakhtar Donetsk, kwa sababu kule wana ubaguzi wa rangi. Sasa watakwenda kukuudhi bure, mwisho ukasirike kucheza mpira alafu ukafungiwa na FIFA. Usiende Shakhtar Donetsk. Basi kweli hakwenda Shakhtar Donetsk, badala yake akaenda Aston Villa.
Sawa sawa. Mimi siku hii leo ni kushukuru sana MZEE Samatta kwa muda wako, na nashukuru sana kuweza kutukubalia nafasi hii ya kuweza kufanya mazungumzo na wewe ndani ya PMTV.
Na mimi nashukuru sana PMTV kwa kuja kunifuata. Njoni tena na tena mje kuniuliza kitu chochote kinachowakwaza. Njoni mniulize. Hii ni nyumba ya mpira. Watoto wangu wote wamecheza mpira ligi kuu. Wewe fikiri, na watoto 6 wote wamecheza ligi kuu Katika timu tofauti tofauti. Na mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji bora wa kwanza wa nchi hii. Tena aliyenichagua mzungu. Mzungu wa kwanza kuja katika nchi hii kufundisha mpira timu ya taifa, akaniambia mimi mchezaji bora. Nilikuwa nacheza kama Pele. Ndio maana yule kijana pale Ananiita Pele.
Anakuita Pele.
Huyu kijana anacheza mpira kama Pele. Kwa hiyo karibuni tena na tena, mkiwa na wenzenu huko wanataka ushauri wa football, mpira wa miguu, njoni hapa mtapata ushauri wa football wa uhakika.
Sawa, sawa, nashukuru sana. Na huyo ni MZEE Samatta, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na kijana wake Mbwana Samatta, tumeweza kuyafahamu hapa kupitia PMTV. Hakikisha hapo ulipo unaendelea kusalia na PMTV, tunayo mengi ya kukuhabarisha hasa kwenye upande wa michezo na burudani. Mimi naitwa Betha Mswaga. Hakikisha hapo ulipo umeshika simu janja na umetembelea tovuti yetu ya PMBet, yani www.pmbet.co.tz, uweze kushiriki na kushiriki michezo ya kubashiri pamoja na michezo ya kasino. Lakini pia kwa wewe mwenye simu janja, simu ya mkononi, simu ndogo, kitochi, hatujakuacha. Hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli uweze kucheza na kubashiri kwa ajili ya kupata zawadi nono kutoka PMBet. Mpaka wakati mwingine.